Diamond Platnumz ameingia studio kufanya kazi na producer Krizbeatz kutoka nchini Nigeria, na huyu ni miongoni mwa producers wanaofanya vizuri sana, na naweza kusema huyu jamaa amepata bahati ya kufanya kazi na A-list ya wasanii kutokea Wasafi. Utakumbuka Disemba 14 mwaka 2017 aliachia wimbo ambao amemshirikisha Yemi Alade na Harmonize. Wimbo ulikuwa unaitwa 911. Lakini tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2019 aliachia wimbo ambao unaitwa Amina, ambao amemshirikisha Ricardo Banks pamoja na Rayvanny. Sasa imekuwa ni zamu ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, and by the way wamekutana huko London nchini Uingereza. Sasa Diamond ameweka video ambazo zinamuonesha akiwa studio na producer Krizbeatz. Kwa mfano kuna hii moja amepost alafu akaandika, kwanza akamtagi Krizbeatz alafu akaandika "I feel sorry for your speakers", kwa maana kwamba anazionea huruma speaker zako kutokana na huu mdundo ambao wameutengeneza. Lakini akaweka nyingine akaandika kwamba "You don't know what is coming", kwa maana kwamba hamfahamu kile ambacho kinakuja. Akaweka tena video nyingine ambayo hii ameandika "Freaking things in London", alafu akaweka emoji za moto pamoja na kumtagi producer Krizbeatz. Kwa hivyo unaweza ukaelewa experience ya producer Krizbeatz pamoja na Diamond Platnumz, na wote wanafanya kazi nzuri. Wanapokutana basi tegemea kuona wanatengeneza hit, na kama ilivyo slogan ya Diamond mwenyewe kwamba anasema ni hits only. So of course tunaamini huu utakuwa vile vile ni mwendelezo wa kutengeneza ngoma kali. Unafahamu Diamond sasa hivi amerudi kazini na amekuwa akitoa nyimbo back to back baada ya kupumzika kwa muda. Na unakumbuka kipindi kile ambapo alikuwa atoi nyimbo, alikuwa sio kwamba asikiki, hapana, ila alikuwa anasikika zaidi kwenye nyimbo za kushirikishwa. Lakini kwa kile kinachoonekana sasa hivi amekuwa na spidi kubwa sana ya kurekodi nyimbo mfululizo. Utakumbuka kuna siku tumezungumza hapa kipindi ambacho walienda kule Iringa kwenye Wasafi Festival na maeneo mengine ambayo Diamond amekuwa akitembea, lazima atakuwa na producer S2Kizzy kwa ajili ya kuendelea kumtengenezea kazi popote alipo. So hii ni njaa ambayo yuko nayo Diamond, and of course ni kitu poa sana kwa sababu inampa uwanja mpana wa kuendelea kutengeneza ngoma kali kila kukicha, au sio? Una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.